Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi wengi kama tungelikuwa tunaishi katika haya maisha kama watoto, tungelikuwa na raha isiyomalizika, tungelikuwa na furaha isiyokatika. Mtoto anaishi vipi? Mtoto katika maisha yake akiishi huwa hana huzuni kubwa kwa mambo yaliyopita. Jambo lishapita, ndio utakuta mtoto utampiga, utamtukana, atalia, atasahau, basi na habari ishamalizika. Hakuwekei chuki wala hakuwekei hasira. Kwa hivyo mtoto hana huzuni kwa mambo yaliyopita, haelewi kwa sababu maskini. Vile vile mtoto huwa hana hamu kubwa kwa mustakabali wake, ni vipi maisha yake atakuwaje, hata haelewi kabisa maskini, nini maana ya kesho, ni nini maana ya kujipanga, ni nini bali yeye ndio utamuona kwamba yale maisha anayoishi yaishi maisha ya raha, kwa sababu yaishi maisha yale ambayo kwamba yeye ako nayo kwa wakati ule. Kwa hivyo na sisi pia lao tungelikuwa hatuna hamu kubwa ya mambo ambayo kwamba yatakayokuja mbele, wala hatuna huzuni kwa mambo ambayo kwamba yaliyomalizika, tunaishi kama watoto, wallahi tungeliishi maisha ya raha na maisha ya furaha. Tujitahidini tuishi kama maisha ya watoto, ndiyo maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.